Na maimamu wa kaunti ya Uasin Gishu wameamua kumuunga mkono Jonathan Bii kwenye kiti cha ugavana katika kaunti ya Uasin Gishu.
Maimamu hao kadhalika wanawataka wagombea wote kuhubiri amani na kuhakikisha umoja wa kitaifa wanapotafuta kura.
John Wanyama amezungumza na maimamu hao.
Viongozi wa dini ya Kiislamu katika kaunti ya Uasin Gishu sasa wamemuidhinisha Jonathan Bii kuwa mwaniaji wa kiti cha ugavana katika kaunti ya Uasin Gishu. Kulingana nao, wanasema kwamba wanataka kiongozi ambaye anahubiri amani na kuweka Wakenya wote pamoja bila kuzingatia ukabila.
Kama dini ya Kiislamu tumeonelea haki zetu ziko hapa Uasin Gishu County, na ni lazima tutembee na wenyeji katika Uasin Gishu County ili tupate mwelekeo, na tunataka kusikiza sera ya wagombeaji wote. Na Bwana Jonathan Bii kwa muda ambaye tumemjua ni mtu ambaye anatangamana na sisi katika misiba, katika sherehe za harusi, ndio umeona tumeonelea yeye tunaweza kutembea naye katika barabara moja.
Jonathan Bii kwa muda kidogo ambao sisi naona ni mtu anapenda sana usalama, kitu ya kwanza. Ya pili ni kitu ambao mtu ambao hachagui watu kwa msingi ya ukabila ama nini, na mtu ambao unakaribisha watu yote, wamama, wazee, wa kijana, yote ni kwa kwake ni sawa, ambao kila mtu yote inahesabu tu kama ni binadamu.
Kuna sababu kubwa sana ya kuchunga makabila ndogo ndogo, especially communities ambao wamekaa na culture yao. Mimi nimekuja kwa niaba yao ili tuweke watu yetu kwa wakae pamoja, tuweke watu na community ya Uasin Gishu wakae pamoja.
Jonathan Bii ambaye pia alitawazwa kuwa mzee wa Wasomali wamesema kwamba iwapo ataweza kuchukua kiti hiki cha ugavana basi atetee jamii hii ya Wasomali ambao wanasema kwamba kwa miaka mingi wamesahaulika katika uongozi na pia kwamba wamesumbuliwa sana wakati wanatafuta vitambulisho na stakabadhi muhimu za serikali, wakati ambapo pengine watoto wao wangependa kutafuta kazi au kusafiri nje ya nchi.
Ni si bora kusumbua mtoto ya Msomali mwenye amesaliwa Uasin Gishu, hata Mandera ajui, Garissa hata ajui inakaa namna gani. Ati ukitaka kupea ID, passport, unamfanyia vetting, ile haiwezekani. Mtu anangoja kipande 1 year, mwingine anangoja passport 2 years. Hiyo mimi sitakubali kwa
Na katika maombi yetu ameligusia yeye ya kwa kuwa tumeomba ofisi yake, Mungu akipenda ikifunguliwa, basi aanzishe ofisi ya interface, kuwe na ofisi ndani, mapasta na mashehe wajue wakitaka kumuona governor watapitia njia gani, sio kusukumwa katika korido.
kwamba small communities wako na sehemu kwa serikali ya Bii, kwa sababu nataka tuhakikishe kwamba sisi wote tumehusika. Tumehusika kwa ujenzi ya Uasin Gishu, tumehusika kwa kupata kila kitu ambayo inahitajika kwa uongozi ya Uasin Gishu. Hao watu pia wanataka kusikizwa kwa sababu pia wao wako na watoto wao, na wakati ya kupeana basari tunataka tupeane kwa usawa.
Swala la amani pia lilipewa uzito pale ambapo viongozi wa Waislamu wanasema kwamba taifa hili la Kenya wakati huu linahitaji amani zaidi kwa ustawi wake na pia kuhakikisha kwamba hakuna wawekezaji ambao wanatoroka kutoka taifa hili la Kenya kwa sababu za kisiasa au uchaguzi.
Kielekea uchaguzi, mimi nataka niseme kwa kila community, sisi tufanye siasa yetu kwa amani, tushikane pamoja na tuombe pamoja.
Amani, ningelipendelea viongozi wote wawe wanahubiri amani katika majukwaa ya kisiasa, hasa Uasin Gishu.
Kivumbi kikali kinatazamiwa kutifuliwa katika kaunti ya Uasin Gishu, hususan katika wadhifa huu wa ugavana, ambapo kufikia sasa tunaarifiwa takriban watu 10 wamejitokeza kuwania kiti hiki. Basi runinga ya Citizen iko hapa ange kuhakikisha kwamba tunawaleteeni kuwaambieni ni kina nani hawa ambao pia watakuwa wanawania kiti hiki. John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.